Kiungo mshambuliaji wa timu ya Simba Kibu Denis amekuwa kwenye majadiliano ya muda mrefu na klabu yake ya Simba kuhusiana na mkataba mpya. Mkataba wake unaisha mwisho wa msimu.
Ndio.
Lakini Simba viongozi wamekuwa wakijaribu kumbembeleza kwenye nyakati tofauti tofauti na amekuwa akikwepa. Ukisikia au ukionyeshwa namna ambavyo mambo yalivyokuwa yakienda ni kwamba amekuwa akikwepa. Leo atawaambia hiki, kesho atawaambia hiki, kesho atawaambia hiki. Ikafika hatua wakambananisha, oh, mimi nataka awepo nani, meneja akawepo, mwanasheria akawepo.
Manager.
Mwisho wa siku akasema, lakini kuna kaka yangu yuko Kigoma naye inabidi aje.
Bro.
So unaona, lakini hebu imagine unataka kila unacho, yani Simba ulikuwa tayari kwa kila anachokitaka.
Kaka Kigoma ameshakuja.
No, no, no. Sasa huwezi kumpata siku hiyo hiyo kwa sababu mko hapa, tumekubaliana kuja kusaini mkataba. Ukifika hapo unasema mimi nataka mimi si kusaini peke yangu bila wakili. Wakili si anapatikana Dar es Salaam hapa hapa, si wakili wake. Kapigiwa simu akaja, meneja akapigiwa simu akaja. Sasa lakini mimi na kakaangu yuko Kigoma. Sasa Kigoma tutampataje? Dar es Salaam tu Kigoma. Si ndio? Ikawa ngumu, lakini ni kitu ambacho kimekuwa cha muda mrefu. Kila wakimweka kwenye engo hii anaruka huku anaruka. Sasa ikabainika kuna klabu moja jijini hapa hapa, zingatia neno jiji la Dar es Salaam, ikampa ofa ya mshahara wa milioni 12, milioni 300, usajili wa miaka miwili.
Ndio. Jijini. Ndio.
Dar es Salaam hii.
Sawa, Dar es Salaam hapa hapa, umeelewa?
Nje kidogo au ndani ya mji?
Dar es Salaam, unaona sasa kuna wakati kuna
Sasa yani unaona maswali. Yaani nje tena kidogo Dar es Salaam.
Au ndani kabisa?
Na tunaweza tuka restrict ni mojawapo katika klabu zilizoko kwenye wilaya ya Ilala.
Au sasa basi nje kidogo itakuwa ni Kiluvya hiyo.
sasa kilichotokea ni kwamba kuna wakati Kibu alisema, nasikia aliwaambia viongozi kwamba anataka kwenda nje. Basi walete hao watu wa nje, timu moja Norway, sijui wakaja watu. Pewa simu watu wakapigiana simu.
Watu wa Norway au wa Tanzania?
Wako huko kwa Norway, wakawasiliana naye, bana vipi?
Ni wa Tanzania au wa Norway? Maana wa Tanzania wanaweza kuwa Norway.
No, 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 ni wa Tanzania. Wakazungumza wakasema bana, yani hawakuonekana kama wako tayari kufanya kazi kiofisi. Utaka kuzungumza issue ya tuzungumze kwa mdomo, sio maandishi.
Walitaka kuzungumza kihuni.
Unataka mtu kati, sio maandishi. Sasa Simba wakakwepa hiyo kitu. Lakini sasa wanaelewa wale watu kwamba mwisho wa msimu Kibu anakuwa free agent.
Free.
Na Kibu mwenyewe pia analijua hilo swala. Sasa kumekuwa na hiyo sintofahamu. Simba wamekaa, it's about 10 months now, wanambembeleza, yeye anarukia huku. Na mwisho wa siku niwaambie Simba wako tayari, walikuwa tayari, walichokubali, alichokisema wakaandika mpaka mkataba, saini hapa. Si hiki ndio unachokitaka?
Jemedari. Jemedari.
Saini tumalize.
Do you think Simba alikuwa anamhitaji Kibu?
Yes, mpaka wametaka
Sasa si ndio maana mkataba shehe.
Hey.
kusaini kitu anachokitaka yeye. Yaani wewe maestro
Wameanzia lini hiyo?
Yaani walimpa ile tunasema
unaitwa
Yaani mimi nataka nikwambie kitu kimoja, kuuliza kitu kimoja.
blank check.
Taratibu taratibu.
Wameanzia lini? Wameanzia lini kumconvince kusaini?
Sasa muda kama miezi 10 imepita. Na mwanzo unapozungumza na wewe, bana, unajua mkataba wako unaisha, si ndio?
Miezi 10.
Njoo ofisini tuzungumze. Poa, nitakuja.
They were not serious.
Poa, they are not serious. Why?
Kwa sababu kama unajua kama if walikuwa serious, hii contract ingeshamalizika muda mrefu.
Kwa nini?
Yes, waliokuwa serious wachezaji wengi wameshasaini contract mpya na klabu. Umeelewa?
Serious utakiwa wafanyeje?
Aha, yani ina maana mpaka sasa hivi ina maana wasingekuwa na wanazungushana mpaka hivi.
No, sasa maestro, mtu mnakubaliana anakuja, si nataka milioni 15.
Kwani jemedari ulikuwa
Watu wako tayari kutoa milioni 15.
Unaikumbuka?
Nataka milioni 300. Wako tayari kutoa milioni 300.
jemedari?
Saini hii tukupe hela.
Wewe
Jemedari.
Hutaki.
unakumbuka wewe jemedari?
Viongozi wa Simba wamepambana kuona na saini mkataba Kibu Denis.
Unaona imefika hatua unataka kiasi fulani. Yaani wewe maestro unaenda kuzungumza na maestro. Unaenda kuongea na viongozi hapa kuhusu mkataba wako mpya. Unasema jamani, mimi nataka mshahara huu hapa miaka hii. Yale maneno unataja wewe kwa mara ya kwanza, watu wanakuambia okay sawa, saini, na bado hutaki.
Saini.
Sasa viongozi wakupe nini?
No, ana basi anataka kutoka huyo.
Unaona, kwa sababu ifika hatua mpaka akawekewa ni kama blank check. Umeshawahi kupewa cheki imesainiwa, wewe ndio unatakiwa uandike
Kama Robinho kama Robinho weka hela.
Uweke figa.
kiasi unachotaka, figa.
Kama Robinho aliyofanywa nani Manchester City.
Bana wewe unataka shilingi ngapi? Jaza mwenyewe.
Jaza mwenyewe.
Kashawekewa mkataba ambao
Hauna figa.
hauna figa ya mshahara, hauna figa ya signing on fee, hauna Figa inayosema ni miaka mingapi. Sasa huu mjaza wewe
Na msimu huu una goli moja, sio?
na kujaza, na msimu alifunga goli moja katika walipopoteza 5-1 na Young Africa.
Si ndio? I say, yani ukikutana na Pep Guardiola.
Ndio kafunga goli moja.
Joseph huyu huyu.
Joseph, ukutana na Joseph Pep Guardiola, alafu sema hivyo.
Katika maisha ya kiuchezaji, Jemedari,
I say within simulizi. Wewe umemsahau kwa nani Palmer?
Lakini sasa
nataka nifahamu kitu katika maisha ya kiuchezaji, muda huu ndo ambako wachezaji na wao wanapiga fedha, ndo muda wenyewe huu. Kibu anakosa kwa sababu kama okay, mi sitaki, yani ninachotaka kusema ni kwamba anavyowafanyia, ndio maana nipate kitu anachowafanyia Simba kwamba saini mkataba, umeelewa?
Lakini hamna mtu aliyosema anakosa. No, sema sisaini basi. Sitaongeza mkataba. Period.
Wewe ni familia. Respect.